Mwenza wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Samia Suluhu Hassan amewahakikishia wakazi wa mkoa wa Arusha kuwa tatizo la maji katika mkoa huo litapata ufumbuzi wa kudumu endapo watawachagua viongozi wa CCM kuongoza nchi hii. Samia Suluhu Hassan amesema hayo wakati akihutubia mamia ya wananchi katika uwanja wa Kilombero jijini Arusha na kuhakikishia kuwa serikali ya CCM ikiingia madarakani itaimarisha shughuli za viwanda na utalii ili makundi mbalimbali ya wananchi yaweze kupata ajira. Hii hapa ni taarifa Emmanuel Amasi kutoka Arusha.
Uwanja wa Kilombero uliopo jijini Arusha ndio umetumiwa na mgombea mwenza wa Chama cha Mapinduzi CCM Samia Suluhu Hassan kuwafahamisha wananchi ilani ya CCM na kuomba kura ya ndio kwa wananchi wa jiji la Arusha.
Naingia awamu ya tano, ni awamu ya viwanda. Kwa viwanda vya kuchakata madini tutavijenga Arusha. Mbali na hayo, kiwanda cha General Tyres tunakifufua kwa ajili ya ajira za vijana.
Kuhusu kero ya maji katika jiji la Arusha, je,
Tumeweka mahsusi kwamba tutakuwa na mfuko wa maji na maeneo ya kwanza yatakayoshughulikiwa katika mfuko wa maji ni jiji la Arusha. Kwa nini tumefanya hivyo? Tumefanya hivyo kwa sababu Arusha ni jiji la utalii na Arusha ni jiji la biashara. Wageni wengi wanakuja Arusha. Kwa hiyo hatutaki aibu ya kutokuwa na maji Arusha. Tuaminini, tutalifanya.
Samia Suluhu Hassan, mgombea mwenza wa CCM, amesema ilani ya CCM inabainisha wazi kuwa itapambana na wala rushwa na wazembe kama hatua ya kuboresha utoaji wa huduma kwa wananchi maradufu.
Hii rushwa ni tatizo sugu, tunalichemshia dawa yake. Dawa yake iko jikoni. Kwa hiyo wanaoishi kwa kuendekeza rushwa watafute pahali pa kwenda. Jengine kama mama nitakalolisimamia, sistahamili kuona wanawake na biashara zao wanasumbuliwa sumbuliwa na migambo wa manispaa. Hatutalivumilia hilo, hatutalivumilia hilo. Mgambo wanaoishi kwa kunyang'anya vitu vya wanawake, kwa kunyang'anya vitu vya vijana, waanze kutafuta safari pa kwenda.
Akizungumza kwa nyakati tofauti na wananchi wa Namanga na Longido mkoani Arusha, mgombea mwenza wa CCM Samia Suluhu Hassan ameahidi wananchi wa maeneo hayo kuwa kama wananchi watawachagua na kuunda serikali ya awamu ya tano, tatizo la maji linalowakabili wananchi wa wilaya ya Longido litapatiwa ufumbuzi haraka.
Kwa kero ya maji, ndugu zangu, serikali ina mradi wa shilingi bilioni 13 kutoa maji kutoka mto Simba kule Siha kuyaleta mji mdogo wa Longido na Namanga. Nataka niwahakikishie, tutakapoingia haitachukua muda, mradi huu tutaumaliza ili tuwaondoe kwenye dhiki ya maji.
Kuhusu huduma ya afya, Samia amewahakikishia wananchi wa jimbo la Longido kuwa atahakikisha hospitali ya wilaya inajengwa haraka kama hatua ya kuboresha utoaji wa huduma bora ya afya kwa wananchi na hasa watoto na wanawake.
Nataka niwaahidi, mimi kama mama sipendi kuona wanawake wenzangu mnateseka. Sipendi kuona mnakwenda kujifungua pahali pasipostahiki. Sipendi kuona mnakwenda na watoto hospitali mnaambiwa dawa hakuna. Sipendi kuona mnatembea masafa makubwa kupata hospitali. Hospitali ya wilaya itajengwa hapa. Huduma za afya tutaimarisha.
Mgombea mwenza wa CCM pamoja na mikutano ya kampeni amewatembelea wananchi hasa wanawake wa Longido katika kituo cha kuchota maji ambao wamemwomba pindi atakapoingia madarakani asaidie kuboresha huduma ya maji katika jimbo la Longido. Kutoka mkoani Arusha, mimi ni Emmanuel Amasi wa TBC.